Mheshimiwa mgeni rasmi, Bibi Titi Mohamed, mwanamke huyu tumesikia sifa zake nyingi zimetolewa hapa, na tunakushukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Rufiji, umeelezea kinagaubaga kuhusu sifa za mama huyu. Bibi Titi Mohamed alikuwa mama jasiri, mama shupavu, mama mchapakazi, mama mpambanaji na mwanaharakati wa kupigania uhuru wa Tanzania. Tumeyasikia mengi sana. Sifa hizo pia, ndugu zangu wanawake wenzangu, zipo kwa ndugu yetu, rafiki yetu na kipenzi cha Watanzania, Samia Suluhu Hassan. Samia huyu ni jasiri. Samia huyu ana maono. Samia huyu ana huruma. Samia huyu mchapakazi. Samia huyu halali kwa ajili ya Watanzania. Samia huyu ana roho ya huruma na upendo. Samia huyu ni shupavu. Samia huyu anawaunganisha Watanzania. Samia huyu amedhamiria kulipeleka taifa mbele. Samia huyu amedhamiria kurudisha mahusiano ya kimataifa. Samia huyu anaupiga mwingi. Nani kama Samia? Ndugu zangu wanawake wenzangu, tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu bila kuchoka. Tuna kila sababu wanawake wa Tanzania kumwombea rais wetu. Tumwombee bila kuchoka, na mtuombee sisi wasaidizi wake, ili tumshauri kwa hekima na busara, na hekima ya Mungu itawale mioyoni mwetu na vichwani mwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukimkomboa mwanamke unalikomboa taifa. Hivyo ndugu zangu wanawake, tuinuane, tupendane, maana yake sisi ni jeshi kubwa. Hata maandiko matakatifu kupitia kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa 11 umetuelekeza wanawake na watangaze habari, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Haya ni maandiko matakatifu ya Mungu yametuelekeza. Kwa hiyo hapa tunachokisema tunasema kwa sababu pia tumeelekezwa na kitabu kitakatifu, ndugu zangu wanawake. Hivyo basi tutangaze mambo makubwa ya serikali yetu na mambo makubwa yanayofanywa na rais wetu. Sisi wanawake ni wajibu wetu. Samia asitutoke midomoni mwetu. Iwe mchana iwe usiku, Samia huyu asitutoke midomoni mwetu kwa sala na maombi na kwa kufanya kazi.